Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, chama cha wanasheria Tanganyika TLS kilichokuwa kikitawaliwa na Rais Fatma Karume na baadaye majuzi nafasi hiyo ikakabidhiwa kwa Rugemeleza AK Nshala kimeweza kutoa taarifa ya sahihisho la kichwa cha habari cha gazeti la Raia Mwema la tarehe 17 April. Unaona bwana, katika taarifa ambayo imeitoa chama hiki kinaeleza kwamba sahihisho juu ya kichwa cha habari cha gazeti la Raia Mwema la tarehe hiyo April 17 haya na 23, 2019. Mnamo tarehe 11 April nilifanya mahojiano na mwandishi wa gazeti la Raia Mwema Mary Victor kufuatiwa kuchaguliwa kwangu kuwa rais wa TLS. Sehemu kubwa ya mahojiano hayo imechapishwa katika gazeti la Raia Mwema toleo namba 658 la tarehe 17 na 23 2019, kurasa za 12, 13 na 16. Hata hivyo, ukurasa wa kwanza wa gazeti la Raia Mwema umeandika kichwa cha habari kinachosomeka Nshala, mahakama imfukoni mwa dola, imfukoni mwa dola. Napenda kusema kuwa kichwa hicho cha habari ni jumuisho lake si sahihi ya kile kilichosemwa na kumaanisha. Ujumbe mkuu niliosema ni kuwa mahakama zetu si tu ziwe huru bali pia zionekane kwa mwananchi wa kawaida kuwa zi huru. Mkazo wangu ulijikita katika mtindo uliojitokeza hivi karibuni wa ushiriki wa majaji katika shughuli za kidola ambazo hazihusiani na shughuli za mahakama. Nilitoa mfano wa matukio ambayo yanaweza kuleta taswira hasi kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kuwako kwa jaji mkuu katika sherehe za kupokea ndege au kupokelewa kwa ripoti za kiserikali na majaji kuhutubiwa na rais wa nchi pale mawaziri wa serikali wanapoapishwa, kuwa kunaweza kuleta mashaka kwa wananchi juu ya uhuru wa mahakama na kuwafanya wao wadhani kuwa muhimili wa mahakama u mfukoni mwa dola. Kamwe sikusema kuwa muhimili wa mahakama u mfukoni mwa dola. Nimewasiliana na mhariri wa gazeti la Raia Mwema juu ya hili na ameahidi kuwa watafanya sahihisho katika gazeti lifuatalo. Napenda kutoa pole kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu, waheshimiwa majaji, mahakimu wote na mawakili wote ambao wameumizwa na kichwa hicho cha habari ambacho si sahihi. Ninapenda kusema kuwa mahakama zetu zi huru na ni lazima zilinde uhuru huo na kutoruhusu kujitokeza kwa mashaka yote yale juu ya uhuru wake. Imetolewa jijini Dar es Salaam tarehe hiyo hiyo, Dr. Rugemeleza AK Nshala, Rais TLS. Bwana, ichukue hiyo taarifa ambayo rais huyu chama hichi cha wanasheria Tanganyika ameweza kusema kwamba hakusema vile ambavyo gazeti hilo lilivyoandika. Nini maoni yako hapo? Niambie sehemu kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.